Mimi naitwa Assistant Commissioner Ngoi, ni kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya. Hadi sasa hivi hakuna tatizo lolote, wako salama na hali ya amani na utulivu imerejea.
Ndio.
Kwa hiyo mimi niko huku kijijini huku ndio naelekea tena kwenye kijiji kujiridhisha na hali ya usalama ya huku.
Japo kwa kifupi tu kwamba ni kweli tukio limetokea na limehusisha watu gani?
Tukio ni kweli lilitokea, na hiyo kamati ya ulinzi na usalama ilihusika katika hiyo na nini ilivyoingia, ni kama kitu kama waliwaambush hivi.
Ndio.
Kulikuwa na tukio fulani la bwana fulani alifariki kwenye uwanja wa mpira, wakawa wanahisi kama mama yake mzazi na ndugu zake ndio wamemuua.
Ndio.
Kwa hiyo ile maiti ilipopelekwa kwenda kuzikwa, wakakataa, wakamshika yule mama, wakataka yule mama amfufue yule
Aise?
mama mzazi kabisa.
Ndio.
Sasa baada ya polisi kupata taarifa hiyo, wakaelekea kwenye tukio ili kurescue situation.
Ndio.
Wakafanikiwa kumchukua yule mama na ule mwili, kwa sababu alikataa kuuzika, ili waihifadhi hospitali kwa ajili ya uchunguzi mwingine baadaye.
Ndio.
Lakini kamati ya ulinzi na usalama walikuwa maeneo hayo wanapita kwa ajili ya ukaguzi wa njia ya mwenge na mambo ya mitihani.
Hawakwenda kwa ajili ya shughuli hiyo.
Hapana, wao walikuwa wanapita, itabidi baadaye waliposikia kwamba kuna ripoti kama hiyo wapite ili wajiridhishe kama kuna hali halisi kama hiyo.
Ndio. Ndio.
Baada ya kuingia hapo, walipofika tu katika ile eneo kukawa na kitu kama ambush hivi, hao wananchi pamoja na ile timu ambayo ilikuwa inajishughulisha na mambo ya mpira
Ndio.
wakawa wamefunga njia.
Aise, ndio.
Kwa hiyo sasa ikawa ni tafrani ya kutaka ku rescue situation, na taarifa zilizotufikia mkoani, tukatanguliza support timu yetu, na mimi mwenyewe niko huku tuta rescue situation.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi niko kwenye tukio, naelekea kwenye tukio kujiridhisha maeneo haya kwamba yako salama. Ndio maana nikakwambia kwamba unipigie jioni, nitakuwa na taarifa kamili.
Haina shida. Lakini viongozi walifanikiwa kutoka huko, kwa maana mkuu wa wilaya na baadhi yao.
Wote ni wazima na tulikuwa nao ofisini leo.
Na ilikuwa imetokea, tukio lilitokea lini?
Ilitokea jana kwa majira ya saa 9:30 kuelekea kwenye saa 10.
Okay, nakushukuru sana mkuu. Na hii taarifa kama mkurugenzi alipata matatizo kidogo akalazwa hii?
Hakuna mtu ambaye amelazwa wala hamna mtu ambaye amejeruhiwa, isipokuwa tafrani ilikuwa ni kubwa kidogo, lakini na wao walichukua mbinu za midani kujiokoa.
Ndio.
Kwa hiyo kila mmoja aliteki cover, tukaweza kufika pale na kuarrest. Kwa hiyo hamna tatizo lolote, hamna mtu mwenye matatizo,
Hata wananchi wenyewe hamna mtu ambaye alijeruhiwa pengine chochote.
ni salama kabisa, hamna mwananchi aliyejeruhiwa.
Sawa sawa. Nakushukuru sana basi, nitakupigia muda wa saa 10 tupate taarifa kwa ndani. Ni sehemu gani tukio limetokea? Eneo gani?
Yuko mitaa ya Ipinda huku, Ipinda kabisa kijijini huku.
Ni Kyela hiyo.
Ni Kyela ndio.
Kwa hiyo kifupi ni kama tu ambush, sio kama ni kutekwa in such, kama kwa mteko. Maana taarifa ilivyokuwa imetekwa wakasema sasa labda kuna wahalifu. Kwa hiyo sio kutekwa tu, ni kwamba tu walifanyiwa hiyo ambush.
Hamna swala la kutekwa hapo, kwa sababu wao walikuwa na kwenye shughuli zao rutini ya kawaida.
Ndio.
Sasa katika hiyo rutini ya kawaida ndio nani, kama nilivyokueleza, huyo bwana alianguka juzi tarehe 27 kwenye uwanja wa mpira. Kwa hiyo wakamsuspect mama yake mzazi na kaka zake ndio wamemuua.
Aise, ndio.
Kwa hiyo kwa vile alianguka kwenye michezo, sio polisi kesi wala nini, kwa hiyo ilikuwa wazike kama kawaida.
Oh, ndio.
Sasa katika kwenda kuzika ndio kazuka hilo tafrani kwamba wale walikuwa wanamlazimisha mama yake mzazi pamoja na yule ndugu yake wamfufue yule,
Aise, kwamba huyu
kitu ambacho hakiwezekani kwa vyovyote, asingeweza kumfufua.
hawezi kumfufua. Na hata hujapata taarifa kwamba ilikuwaje mpaka akamsuspect mama yake. Alishawahi kumtishia, pengine waligombana akamwambia hutaamka vizuri kesho, au ilikuwaje tu from nowhere wakaamini mama yake akahusika kwenye yeye kuanguka uwanjani na kufariki?
Imani za kishirikina unajua mara nyingine zinakuwa hivyo hivyo. Kwa maeneo haya kunakuwa na imani ya kishirikina. Tunajitahidi sana kutoa elimu kwa jamii, lakini bado hazijaeleweka.
Ndio.
Yaani mtu anaweza kumsuspect mama yake mzazi ndio muuaji, alafu kuna mtu anamfufua mtu. Mimi sijawahi kuona hiyo,
Ni ngumu sana. Hakuna.
ni kitu kigumu. Obviously ni kwamba walitaka kuwaua na ndugu yake huyo.